Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Na siku hii ya leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulikia huko nchini Madagascar. Je, unajua ni kitu gani ambacho kamera ya mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia huko nchini Madagascar? Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavindi. So kama bado hauja subscribe, fanya hivyo, usichelewe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu. Sasa moja kwa moja habari kamili kuhusiana na huko nchini Madagascar, kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kuhusiana na njaa ambayo imeikumba Madagascar na kuwalazimisha watu kula wadudu. Kwa nini basi? Habari kamili ni kwamba Madagascar iko katika ukingo wa kukumbwa na njaa inayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa kulingana na Umoja wa Mataifa ambayo inasema maelfu ya watu tayari wanakabiliwa na viwango vya juu vya njaa na uhaba wa chakula baada ya kukosa mvua kwa miaka 4. Sasa ukame huo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa ndani ya miongo minne umeathiri zaidi jamii ya wakulima kusini mwa nchi na kuwafanya wageukie kula wadudu ili waweze kupata kuishi. Hii ni hali ya njaa inayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, sio mizozo, alisema afisa wa shirika la chakula la Umoja wa Mataifa Shlei Thakral. UN inakadiria kuwa watu 30,000 kwa sasa wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula uliotambuliwa kimataifa, na kuna wasiwasi kwamba idadi ya walioathirika ikaongezeka pakubwa wakati Madagascar inaingia msimu mwembamba kabla ya mavuno. Bwana, hii ni habari kutoka kule nchini Madagascar kuweza kuhusu wananchi au taifa hilo basi kuweza kukumbwa na njaa na hatimaye watu wanaamua kula wadudu ili basi waweze kuishi na maisha yaweze kuendelea. Hali hii imezidi kuwa mbaya na hii imetokana na kwamba zaidi ya miongo minne, ni miaka minne basi mvua imegoma kabisa kunyesha na kuweza kustawilisha kabisa mazao na hatimaye mambo kwenda vizuri zaidi. Je, una maoni gani sasa kuhusiana na hilo? Cha muhimu ni kwamba ni vizuri zaidi kuweza kuzingatia vitu ambavyo tunashauriwa, hasa kwa mambo ya kutokata miti na mambo mengine yote yafanana na hayo, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata mvua, lakini si hivyo tu kupata mvua basi na kuweza kufanya maisha yetu yakawa mazuri zaidi. Sina la ziada hadi kufikia hapa. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi.